Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka_255 na hii hapa ni TV yako pendwa kabisa Alobo Vibe. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment bwana tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye, au sio? Siku ya leo bwana nipo na mzee mzima hapa, atajitambulisha kwa majina afu mambo mengine yatafuata. Mzee, mambo vipi?
Shwari shwari mwanangu.
Kama kaa mishe vipi lakini?
Kwema kabisa. Tunatulia, tunamshukuru Allah.
Au sio?
Yeah.
Watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kuyajua majina yako kwanza.
Jamani, naitwa Casco Boy, Popo Bawa, Masoko Rindo, Chawa, Follow Bugatti Kapuru Matete Kiboko, Bubu. Mimi ndio Chawa.
Yes, siku ya leo bwana na feel proud sana kukutana na Chawa wa Follow, okay? Yes, leo tutaenda kujua mambo mengi sana ambayo hatukuyajua before. Tuanzie hapo hapo kwenye jina la Bubu. Kwa nini mlimbatiza Follow jina la Bubu?
Kwa maana tulimwambia ajiweke kwa jina la Bubu. Yaani asio mwongeaji sana. Endapo atakuwa anatukana na watu, mashabiki, wasanii wenzake, awe kama Bubu. Yaani Bubu haongeagi, anaongea kwa vitendo tu.
Anaongea kwa vitendo.
Ya, ndio tukaona, inabidi sasa hivi upangwe Bubu. Sasa bro, sawa, hili jina ni nzuri, nitajiweka. Basi sasa hivi anajiita Bubu. Yaani hataki kuwa mwongeaji kivile.
Au si?
Yeah.
Hivi wewe na Follow mnaishi kama mtu na chawa au kama mtu na blaza?
Ndugu yangu, pale True Music. Papa ni mimi na mkataba nao. Sema Dennis anaponilipa hela, Follow na analipa. Yaani maana pili nafanya yani ni kazi. Ili nani Follow ale na mke wake na mimi na mke wake. Pale watu wanafanya ni kazi. Yaani mimi sio uchawa tu. Pale mimi kwanza mimi nisemaje True Music.
Yes.
Sio tena nafanya kazi ya uchawa, lakini pale mimi nalipwa. Pale tunafanya ni kazi, sio kwa bure ndugu yangu.
Sio kwa bure.
Yeah.
Ina maana uchawa unalipa.
Uchawi unalipa sasa hivi, mtu anapolipa 100,000 kwa mwezi, sio haba. Ni hela nyingi. Yeah.
Uchawa unalipa.
Unalipa ndugu.
Ni kweli kabisa uchawa unalipa.
Ndugu yangu, ukiwa chawa haulali njaa kabisa.
Haulali njaa. Na labda ni jambo lipi ambalo unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanaamini kuwa machawa wanafanya kazi for nothing special, ni vile nini hawana kazi na ndio maana wanajaribu kuwa machawa, sawa, kwa kufanya kazi ambazo zitawafanya wawe watu ambao wanafahamika tu sehemu tofauti tofauti, lakini hawana malipo yoyote.
Ndugu yangu, kuna watu wengi wanajidanganya sana. Eti hususan machawa wengi wanafanya kazi ya ujinga ujinga, walipwe. Sisi tunalipwa hela cha kwanza. Hasa si mtu mzima kama mimi na ndevu zangu hivi. Ona vitu vya gharama ndevu nacho.
Yes.
Vitu vya gharama. Mtu kama mimi na simu kubwa, kila siku naweka bando. Sasa hiyo bando nani niweke bando? Sasa hii kazi ya uchawi ndugu yangu inalipa sasa hivi. Tunapofanya kazi tunafanya kazi kwa mikataba. Ya, kwa maana nikiingia kwenye mkataba na mtu kama Simon Dennis, niingia naye kwenye mkataba vipi? Jamani, tutafanya kazi na True Music. Wewe kama chawa, wewe kama msemaji. Nikasaini mkataba tayari nani? Sasa watu wanaongea kama eti sasa hivi uchawa haulipi. Ni kitu wanafanya kitu ambacho hawakijui. Yaani sawa na nani usilijua ni sawa na usiku wa giza. Ndio ndugu yangu, yaani kazi ya uchawa inalipa.
Yes.
Na anayetaka kazi ya uchawa aje, lakini akubaliane na vitu viwili. Matokeo mazuri, matokeo mabaya. Kwa tunatukanwa sana, tunadhalilika sana, lakini mwisho wa siku wataelewa jambo tu.
Wataelewa jambo.
Yeah.
Tuongelee hapo hapo kwenye issue ya kudhalilika, okay? Tunaelewa kuwa hapo kuna kwenye kauli zako, sawa, kuna kauli ambayo nilisikia kuwa Follow anakula na mke wake afu na mimi nakula na mke wangu. Yaani nataka kumaanisha kuwa una wife nyumbani.
Mimi sina mke nyumbani. Ila mimi nazaa ovyo ovyo kama paka hivi. Yeah. Are niseme kweli. Ya, niseme kweli. Mimi sina mke nyumbani, lakini nazaa nje. Kwa maana sijawa na mpango kwa mwanamke ndani.
Unadhani?
Nikizaa nikichoka kuzaa nje ndio kisha naweka ili sasa nimechoka jamani. Naweka nje kama nitamweka jeshi kwa miaka 100. Mungu, nani Ibrahim saliza na miaka 100. Hiyo sio hofu hiyo.
Lakini kizazi cha leo kufikisha umri wa miaka 100 inakuwa ni adimu sana.
100. Mimi nitafikisha miaka 120. Yaani ukiwa chawa Follow hata miaka 200 utafikisha.
Utafikisha 100 au sio?
Nakwambia kweli kabisa.
Kuna kauli ambayo ulidai kuwa kwenye Bana Ponga Worldwide Family, okay? I mean True Music na timu zingine, sawa, pale upo kwenye mkataba, ina maana wanakulipa pesa.
Yeah.
Ndio vile imetokea nini approachment kutoka Kirui, sawa, au Grand Music wanaku approach pale, bwana, kwa kuwa kule unalipwa, sisi tutakuchukua afu tutakulipa mara mbili ya pesa ambayo unaipata kule.
Yeah.
Utaenda au vipi?
Akule sijui kwa mimi kuachana na Follow. Hata fomu yangu iungue na UNHCR katae kusinipitie fomu nyingine. Kwa maana pale ikiwa location natumia kwanza nani dumu mzima ya maziwa. Yaani najihisi nipo peponi. Sasa hapo niambia nitoke pale niende Kiriwi. Sijui kama itawezekana, kama pale nikilipa 100,000. Sijui kama Nyago anaweza kunipa mimi 200,000 sijui. Kwa Nyago ana gharama wanawake watatu. Sasa paka nipe kwanza mimi 200,000. Je, wake zake atalisha nini? Ndio shida iliyopo hiyo. Hawezi.
Yes.
Hawezi gharama kifupi.
Tunaelewa kuwa machawa bwana ni watu ambao wanaongea sana, kina Chibaba, Mwijaku, okay, Baba Levo, au sio? Tuongelee kwanza issue ya mwanetu huyu ambaye ni Nyago. Okay, in back days kuna picha ambayo aliposti kupitia YouTube channel au tukiachana YouTube channel aliweka na linki pale. Tukiachana YouTube channel tukija kwenye official page, sawa? I mean Facebook page, Instagram page, kuna picha ambayo aliupload pale akiwa amevalia sidiria na beseni fulani ambayo lile beseni alikuwa ameashiria kama sketi hivi, sawa? Hiyo picha nadhani umeipata.
Nyago kufanya vile ni kwenda kutrend ndugu yangu. Kwa ukiona msanii kama Nyago, kwa maana anataka kuzimika hivi ninavyozimika, sitakubali nizimike, bora nikafanya trend hivi ili nijulikane na mimi. Na ndio maana akafanya vile, sijui kavaa sketi nini, aonekane kama mwanamke vile. Yaani anataka azungumziwe.
Nataka
Anazungumziwa atazima. Lakini anachokifanya sio vizuri. Hata yeye baba mama zake mama mkwe yupo, baba mkwe yupo, vitu anachokifanya anamuona, inabidi ajirekebishe. Ajirekebishe. Kwa nimpigia simu mimi, Nyago, kitu unachokifanya wewe kuvaa vitu kama hivyo havifai. Haifai. Lazima ujirekebishe. Sawa bro, nimekubali hivi na hivi. Kama hakukubali, kama hajakubali shauri yake. Lakini nimemwambia eti achana mambo kama yale. Kama ni msanii, kama ni kufua wazi sawa. Haina shida, lakini sio kama vile mambo kama ipo, kama yana boxer, kama na boxer mimi na watu jui. Ni siri yake, ni siri yake tu. Sasa ni kitu ambacho akichukui picha nzuri kwa watazamaji, hususan mashabiki zake. Inabidi ajirekebishe kabisa.
Anatakiwa ajirekebishe.
Yeah.
Ikitokea nini Follow amefanya kitu kama kile, labda unaweza ukachukua maamuzi gani?
Yaani Follow akifanya kitu kama kile, kuvaa sketi kama siku ile kama alivyo Nyago, mimi najinyonga.
Unajinyonga.
Kabisa jamani, mimi najinyonga.
Kwa una uhakika kuwa Follow aweza kafanya kitu kama kile?
Follow ndo mama amejielewa ndugu yangu. Yaani sasa ukitaka kumlinganisha Follow, mlinganisha na Diamond na Harmonize na nani na nani au nani hapa nani Rayvanny. Unasikia? Ndio level zake sasa hivi. Kwa maana sasa hivi ametoka hapa kwenda kupiga show Kongo. Unasikia? Msanii ngapi msanii gani ushamuona anaenda kupiga show Kongo?
Lakini kama inavyosemekana, sawa, kuna wana ambao wanadai kuwa kule DRC ambapo waliingia kwenda kufanya show hawajazi, yani wanafanya show kwa bei ndogo, lakini mashabiki wanakuwa ni wachache sana. Iko poa.
Ndugu yangu, mashabiki ni wanafiki. Unasikia? Wengi hawataki Follow. Unasikia? Follow ameingia Sebele, amepiga show Sebele. Ameingia Baraka pale Bomani kwenye mkumbi wa Meladene Club. Amepiga show. Ameenda Misisi pale amepiga show. Ameenda Lulima amepiga show. Sasa anayekwambia kama hakujaza ni nani? Ndugu yangu, Follow amejaza watu sio chini ya 1000.
Okay.
Nakwambia kweli.
Sio chini ya 1000.
Sio chini ya 1000.
Pita pita mtaani huko kuna wana ambao wanadai kuwa ile picha ambayo Nyago aliposti, sawa, kupitia page yake ya Facebook ni picha ambayo imezima kabisa kazi ya Freemason na kutokusikika mtaani. Iko poa.
Ndugu yangu, usilinganishe picha ya mtu na muziki. Muziki unaenda YouTube, Facebook inalipa. Facebook halipi, ni picha tu. Anakuambia hivi ni mtoto ule. Mtoto kabisa, kwa maana Facebook hailipi, inayolipa ni YouTube. Ya kama mtu akiposti picha inakuwa na like kama sijui 300 au 400. Sasa muziki unakuwa na K3 K4. K1 sasa na watu 1000 kuangalia. Utalinganisha kweli hapo hivyo? Ni kama utoto tu hivi.
Kama utoto.
Yeah.
Kupitia exclusive interview ambayo tunasema host fulani, okay, ambaye ni Mshambenga naye ni wani wani alifanikiwa kufanya na Emoda. Kuna kauli ambayo Emoda alidai kuwa hataki mke wake kulinganishwa na mke wa Follow. Labda wewe hii ilikusound vipi?
Kweli hataki kulinganishwa kwa maana kama isema hataki kulinganishwa ana sababu zake, mimi sijui. Lakini kusema mke wa Follow ni mzuri. Wote ni mke wa Nyago na mke wa Moda, sorry, ni Moda ni mzuri naye. Lakini kama alisema eti hataki kulinganisha mke wake na mke wa Follow, ana sababu zake, mimi sijui. Lakini mama yale ni matakwa yake kwa idea zake zile. Lakini kwa mimi ndipo mke wa Follow na mke wa mwenzangu, baadhi ya watu wanawake wazuri kambini. Kama kambini kuna watu 100,000. Yaani 1000, mke wa Follow ni mke wa 100.
Ni mke wa 100 kwenye 1000.
Hapa kambini. Kwenye 1000 iko ni mke wa 100.
Yuko kwenye namba 100 hapa.
Yaani kama tukupa 100,000 hapo kwenye 100.
Yes, labda tukiachana masuala ya mahusiano, sawa, tukiongelea issue ya True Music kwenda kuperform kule DRC, kufanya show sehemu tofauti tofauti, umekuwa ni mtu wa familia pale au si?
Mimi hadi pale nyumbani kwangu.
Pale nyumbani kwako.
Na kama tunapotoka hapo unaenda kwako nyumbani kwako kule, unaenda kule kutumia msosi. Tena unarudi unaenda unatembea tembea sijui wapi, ndio kama pale. Hadi pale ni nyumbani.
Yes.
Nikifika pale brother amefika, naandaliwa msosi pale. Pale yaani ukifika kwa Follow, yule mke wake Amina, akiandalia msosi, haipiti chini ya 40,000 gharama yake kwa siku. Nikifika tu pale 40,000 kwa siku. Natumia pale msosi na kula. Ukweli nakwambia kweli.
Kuna mwanangu fulani hivi yupo maeneo amazing sana, tunasema ni Dizim, okay, anafahamika kwa majina ya Bakresa. Ni mtu ambaye anaponda sana mziki wa nyumbani na kudai kuwa wasanii wapo vizuri sana kwenye kuongeza sufuri nyuma. I mean kuwa anaweza akanunua chakula cha 4,000 afu akaongeza sufuri kwa nyuma ikawa 40,000. Iko poa.
Kwanza Bakhresa simfahamu.
Bakhresa.
Simfahamu kabisa kwa maana watu kama hawa kina Bakhresa, mimi Bakhresa ni huyu. Ni bosi wa timu ya Azam, yupo Dar es Salaam kule. Sasa ukisema eti Bakhresa kambini simjui Bakhresa.
Lakini kauli ambayo aliitoa iko poa ya kudai kuwa wasanii ni watu ambao wapo vizuri sana kwenye kuongeza sufuri. I mean wanaweza kanunua chakula cha 4,000 sawa, matumizi ya nyumbani kwa day. Alafu huku akipanda kwenye media anaongeza sufuri kwa nyuma. 4,000 inatoka kwenye 4,000 inakuwa 40,000.
Ndugu yangu, si unaona kuna baadhi ya watu wanaoona wasanii kwenye mitaa. Nasikia eh? Eti yule msanii kavaa nguo fulani ina ni bei ndogo, hamna. Nasikia wasanii hawaongezi sifuri. Wanaongeza sifuri ni sisi watazamaji na mashabiki. Kwa mashabiki akikomenti vibaya inakuwa kama ile picha nzuri. Lakini msanii kama msanii, hususan kama follow. Follow hapo komenti, bro, kitu changu nimenunua laki kadhaa ama kiatu nimenunua 20,000, 30,000. Dogo haongezi sifuri.
Ongeza sufuri.
Wale wengine waongeze sifuri. Dogo ipo serious na kazi yake. Yaani anapoongea yani anamkopa kwanza Mungu. Mwenye follow. Mungu atakupeleka peponi.
Atampeleka peponi.
Kabisa.
Ataiona pepo kweli?
Dogo ni mkweli. Yeah.
Ipo clear sana.
Ipo clear.
Labda tukiachana na hiyo issue hapo sawa. Wewe ni mwanafamilia, so mishe au mipango mingi sana ya pale unaielewa.
Yeah.
Wanapotoka DRC kuna mishe gani au tofauti gani ambao watarudi nao hapa nyumbani?
Wanapotoka DRC kuja hapa nyumbani, wanaelekea Dar es Salaam kwenda kushuti ile ngoma. Hawajamalizia ile ngoma na Mabantu.
Ngoma na mabano.
Wakifika Dar es Salaam, yani mwezi wa 12 anaelekea wao Dar es Salaam. Wakashuti ile ngoma na Mabantu kisha warudi tena nyumbani hapa.
Okay.
Hiyo ndio mipango iliyopo kabisa kwenye True Music. Yaani sasa hivi mipango ni akirudi DRC kuja hapa. Yaani mipango ipo kabambe. Yaani wale wa jamaa.
Mipango ipo kabambe sana.
Ndugu yangu ni level nyingine.
Ni level nyingi.
Kwanza ile sio level, ni label. Kama vile WCB, Konde Gang, nani King Music, ndio kama ilivyo True Music.
Ni label.
Ukweli nakwambia kweli.
Na ni vipi labda kwa wale ambao wanailinganisha True Music na label zingine, una lipi la kuambia?
Ndugu yangu. Hata so, mimi ni mshabiki wa Harmonize. Lakini huwezi kumlinganisha Harmonize na Diamond. Kwa maana WCB ni label kubwa. Kama unavyolinganisha na True Music na Kiriwi au nani Teacher Music, Family Music au Keyboards Music au Kila Music, hamna. Ile ni label kubwa. Yaani ndio label mama. Nasikia sasa hivi ndio ipo on top. Yaani wengine watasubiri.
Wapo down.
Yeah.
Hivi ishawahi kutokea ile nini mtu akakufuata inbox, oh mwanangu hivi unachokifanya unaona uko poa au vipi? Unazingua mwanangu, unaaibisha nini vitu kama hivyo vishawahi kukuta?
Sasa hivi toka nianze kazi ya uchawi na sasa hivi na mwezi mmoja na nusu. Kuna mtu wa Marekani aliwahi kunipiga simu inbox. Akanipiga simu kwa maana ningecomment pale, nina tabia kuweka namba zangu pale kwenye YouTube. Akanifuata pale, bro, vipi mbona unanidhalilisha ndugu yangu, inakuaje hapo? Wewe mtu mzima follow kama mtoto hivi, kama dogo. Wewe maisha yangu hayajui. Kwanza uliishi kambini, unaweza kutembea mbele yako, nimesoma mbele yako. Nasikia maisha yangu mimi plan yangu haijui. Kwa hiyo tulia. Na wala kutoka ile Marekani wacha nitumie hata mimi. Kazi yangu mimi naijua. Kuna watu wengi wananifuata. Bro, mbona nguo tu nini? Sema, mimi sina nguo moja. Ikiwa nikifanya vibe, yaani nikifanya vibe ya vibe tano hivi. Yaani inatakiwa kama ni siku moja, ni hiyo nguo moja.
Ni nguo moja.
Kama nikiwa she, yani nirudi tena nikiwa nibadilishe nguo, tena nirudi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na utakuta hata vibe tano na nguo hii. Yaani vibe moja nafanya kwa siku hii. Ndio hivyo.
Iko poa sana.
Yeah, ndio hivyo maisha yangu yalivyo hivyo.
Kwenye sherehe ya Follow, okay, ulionekana pale kwenye mkeka nini, watu wakamwaga pesa nyingi sana. Lakini kuna wana ambao walidai kuwa zile pesa zilikuwa ni pesa za mchongo, I mean kuwa yani mlikuwa mshakaa mkayapanga sawa. Bana wewe utafika pale afu kutakuja mtu atakupa pesa 1 2 3, baada ya hapo show ikishaisha tutakutana ndani utarudisha pesa. Iko poa.
Ndugu yangu, wanaokuambia hivi ni waongo. Kwa maana sherehe ya Follow, unasikia? Imegharamia milioni 1. Unasikia? Hela zimetoka, zimekuja pale, tuko na Martiniga, brother DM, mama yake mkubwa wa Follow na bibi yake ya Follow. Tupo ndani, dada yake Rema. Unasikia? Tunahesabu hela hizi. Ilikuwa Jumaa, sherehe itakuwa Jumamosi kesho. Sasa mtu anayetoa hizo milioni 1 ya kwenye sherehe, atashindwa laki 10,000 ya kumpa mtu shabiki, mtu kama mimi chawa. Kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Ile sio mchongo. Nani Follow amenipatia 10,000 na Martiniga 10,000 ikawa 20. Nikapata bando baba ya mwezi mzima huo.
Pata bando ya mwezi mzima, au sio? Na labda pasina kupepesa au kwenda mbali sana, jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Jamani, watazamaji wa Alobo Vibe. Jamani tunawapenda sana.
Sio msikose kufuatilia vipindi vya Alobo Vibe. Sio sana wana Saka Tonge OG. Jamaa ipo vizuri sana kivile. Inabidi tumpatie support yake. Na sitoshe mashabiki wote wa Tuli Music na wasanii wote wa kambini. Sasa na Wakiriwi, wanani, wasanii tusibague. Wote wanafanya vizuri, lakini waheshimu sana Follow. Kwa maana sasa hivi kama Follow ndio baba wa kambi.
Heshimu.
Kama tunavyosema Diamond baba wa Tanzania. Au mheshimu sana kivile. Ndio sipo mheshimu. Yaani anataka uchokozi na mimi. Kweli kabisa.
Nataka uchokoze. Au sio? Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment bwana tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Vile vile unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255. Tunawapenda sana. Bye bye.